Umekuwa ni wakati mgumu kwa naibu rais William Ruto na wanasiasa wengine ambao wanadaiwa kuendeleza siasa za mapema, huku vizingiti vikiendelea kuwekwa ili kuzuia aina yoyote ya utangamano unaoongozwa na baadhi ya wanasiasa. Hali hii imesababisha maoni mseto kuibuka kutoka kwa wabunge wanaoshirikiana kwa karibu na naibu rais.
Tunaambiwa sisi tunaita mtu wetu hustler, wana complain. Nyinyi mnaita mtu baba na tunajua baba yenyu iko wapi. Na sisi hatuja complain.
Mbunge mteuliwa David Ole Sankok ameelekeza kidole cha lawama kwa huduma ya polisi ya kitaifa, akimshtaki Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kwa kuwa kielelezo potovu kwa kuruhusu maafisa wa polisi kupatiwa amri na vigogo vya siasa.
Police utumie kama militia group ya kwamba kuna mtu mwenye anapatiwa security, kuna wenye una withdraw security kama pale Murang'a ndio facilitate violence. Kuna simu ati inatoka majuu. I don't know which above is this one.
Sankok akizungumza katika kaunti ya Narok ametoa onyo kwa Inspekta Jenerali Mutyambai, akieleza athari alizokumbana nazo mkuu wa zamani wa kitengo hicho Mohamed Ali baada ya madai ya kutumiwa na nguvu za kisiasa wakati wa mchafuko wa miaka 2007-2008.
Wala ambao wanatumia kinyume ya katiba kupatia Inspector General orders ya kusimamisha hii mkutano na kupatia ingine iendelee, nataka kuambia Inspector of General of Police, this one we will revisit.
Wito sawa na huo ulijitokeza katika kaunti ya Machakos ambapo gavana Alfred Mutua alizungumza dhidi ya kunyimwa ruhusa ya kufanya ziara zake katika kaunti ya Embu.
Serikali pia isitumie nafasi hii ya kuongea kuhusu usalama ili pia kunyonga freedom of expression ya wananchi kwa kuwazuia viongozi wa kisiasa wakienda na kujieleza kwa wananchi. I am doing listening tours. I am not holding public rallies.
Viongozi wa chama cha KANU kutoka Garissa kwa upande wao wametupilia mbali matakwa ya viongozi mbalimbali, wakidai kuwa licha ya chama chao kutazamia cheo cha urais hawatadhubutu kwenda kinyume na sheria.
Hata mimi kufika hapa leo nimeomba ruhusa ya kufanya hii baraza siku 3 ama siku 4 iliyopita, na Pame tuko naye hapa tayari.
Ben Kirira, K24, Wikendi.